Mmoja mmoja ingia, mmoja mmoja, jina lake anaingia, jina lake anaingia. Baadaye anagundua, kondoo wangu mmoja hayupo, na anamjua kwa jina. Anafanyaje? Na ni jioni, jioni inaanza kuzama, anawafungia wale 99 alioingiza, anakwenda kutafuta kondoo aliyepotea. Anasema sitalala mpaka nimpate kondoo wangu. Wakati anakwenda anatembea nyikani, anamwambia Baba, Baba, tafadhali Mungu wangu, naomba unisaidie nimpate kondoo wangu. Tembea nyikani kila kona, giza linaanza kuingia, giza linaanza kuingia. Anatembea, anatembea, mara anasikia sauti. Akasema, huyo ndio kondoo wangu, huyo kondoo wangu nimeshamsikia. Basi akawa anamfuata kondoo kila anakokwenda, kule sauti inakotokea anamfuata. Kwa kadri anavyotembea sauti inakuja karibu zaidi, tembea karibu zaidi. Kagundua kumbe kondoo wake yuko juu kwenye mlima, mlimani juu. Tena mlima wenyewe una miamba na mawe, lakini anasema hapana, nitapanda nimtafute kondoo. Basi akawa anapanda kwenye mlima, tafuta kondoo aliyepotea. Panda kwenye mlima, anapanda, wakati mwingine anaanguka chini, anaumia, lakini anasema hapana, mpaka nimpate kondoo wangu aliyepotea. Katika Isaya 53 fungu la 6 anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Kila mmoja amepotea. Kusoma Warumi 3 fungu la 23, kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wote tumepotea, kila mmoja ameendea njia yake, wote tumepotea. Unajua kuna wengine katika dunia hii wa Kristo wamechukulia utakatifu kwamba wao ni watakatifu kuliko wengine, watakatifu kuliko wengine. Mtu haoni haya tena, mchungaji kabisa, kwenye kompyuta iliyonunua na kanisa anaanza kutunga na kuchunguza madhambi ya watu, anaanza kuandika madhambi ya watu na haishi kuyaandika tu, na yasambaza kwenye mitandao. Na wengine watakatifu wengine wakishapata kwenye mitandao, na wachungaji wanasambaza, wanasambaza, wanafurahia kondoo fulani aliyepotea, wanafurahia kuona madhambi ya mtu fulani. Sisi sote tunaokolewa kwa neema tu, ni neema ya Mungu tu. Huyu mchungaji sasa anapanda juu ya mlima, anaanguka, anapanda, anamtafuta kondoo wake aliyepotea. Anafika juu ya mlima, anasikia sauti ya kondoo wake inatoka chini ya shimo, shimo refu, tena shimo la hatari. Kondoo wake ametumbukia kwenye shimo. Anasema hata hivyo nitateremka chini nimchukue kondoo. Basi anateremka chini, giza limeingia, anaenda chini, shimo ambalo linaweza likahatarisha uhai wake. Anafika chini, anamshika kondoo, anamchukua, anamtoa kwenye shimo. Alafu Yesu anasema mara ampatapo kondoo wake anamweka mabegani.
Anakwenda akishangilia. Wala mchungaji hamlaumu kondoo. Sema we kondoo umesumbua sana. Kwani na huyu kondoo alikuwa mjinga kweli. Kondoo mjinga alidhani kwamba anaweza akaenda bila mchungaji wake. Chopoka. Na ndivyo tulivyo wengi. Tunadhani tunaweza kwenda bila Yesu. Mchungaji mwema anampata kondoo, anasema humweka mabegani. Akarudi kwa furaha nyumbani. Wala hakumlaumu kondoo. Akaalika marafiki na majirani. Anasema njoni, njoni tufurahi, kwa sababu kondoo wangu alikuwa amepotea na sasa amepatikana. Hii ni Yesu Kristo. Wote tumetenda dhambi. Adam alituingiza kwenye dhambi ambayo stahili yetu ilikuwa ni mauti na kufa milele. Lakini Yesu hakuridhika. Sema nitamtafuta kondoo. Piga picha katika ile bustani ya Getsemani. Amechukua wanafunzi wake, kawaambia katini hapo muombe. Kamchukua Petro, Yohana na Yakobo, kawaambia nyie ketini hapa muombe. Akaenda mbele zaidi kuomba, kaomba omba mpaka jasho lote likatoka, maji yakaisha mwilini. Maji yakaisha mwilini na mishipa ya damu ikapasuka. Damu ikaanza kuchuruzika. Anamtafuta kondoo. Na unajua ilikuwa kidogo akate tamaa. Akasema, Baba, Baba, kama kuna namna nyingine yote tuweze kutumia, namna nyingine yote kumwokoa mwanadamu, tuitumie, kwa sababu kikombe hiki ni kizito sana. Halafu Mungu akakaa kimya, mbingu zikakaa kimya. Na naweza kupiga picha tu kule mbinguni, malaika wanamwangalia Bwana wao anateseka pale. Anamwambia Mungu, turuhusu twende tukamnyakue. Anamwambia tusubirini, namfahamu mwanangu, anapenda sana kondoo wake, ataenda tu. Yesu alipoona kwamba mbingu zimekaa kimya, akasema basi Baba, nimekubali, nitakwenda kukamilisha mission. Anamtafuta kondoo aliyepotea. Anatoka katika bustani ya Getsemani, anafika kwa Pilato na anahukumiwa kuchapwa viboko. Unajua wakati mwingine tunasema tu Yesu alitufia, lakini hatupigi picha ya msalaba tukajua hasa kile ambacho alikifanya pale. Haikuwa jambo dogo. Chukuliwa Yesu anachapa mijeledi. Alafu mijeledi ile unajua haikuwa mijeledi ya kawaida. Ilikuwa ni ngozi ngumu ya mnyama, ngozi ngumu. Halafu huku mwisho na pembeni imewekwa vyuma, hooks, kiasi kwamba akichapa mjeledi, akitoa nyama inatoka. Chapa mjeledi. Hatuambiwi alichapa mijeledi mingapi, lakini tradition ya Kiyahudi ilikuwa lazima achapwe mijeledi 40. Alafu namuona sasa askari mmoja wa Kirumi ameshika miiba iliyosokotwa na kuisukumiza kichwani mwa Yesu. Unaweza kuimagine Yesu anatafuta kondoo aliyepotea ambaye ni mimi na wewe. Haya, inuka sasa, beba msalaba. Beba msalaba, anapanda nao, anaenda Msalaba mzito, aenda anaanguka, anachapwa, anapigwa mateke. Yesu anatafuta kondoo mpaka katika mlima wa Calvary, katika kilima cha Golgotha, msalaba unawekwa chini, halafu anaambiwa haya, weka mkono. Msalaba unawekwa chini, alafu analazwa namna hii, weka mkono, msumari unapita kwenye mbao, bouncer wa Kirumi anapiga pigilia nyundo, halafu nini tena, nyosha mkono wa kulia, msumari unapigwa, halafu nini tena, kama katika Warumi 53:7 anasema alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufungua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya katao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Chukua miguu yake miwili sasa inawekwa vizuri, nachukua msumari wa inchi 6, pigiliwa kwenye. Hapo sasa msalaba lazima uinuliwe. Anachukua mabouncer, askari wa Kirumi wanaochukua msalaba unaosimika kwenye shimo. Unaweza kuimagine maumivu kubwa. Sema mimi ni mchungaji mwema na utoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo, kondoo aliyepotea. Natamani wachungaji wangu, Yesu awe mfano wetu wa kutafuta kondoo. Tusilale usingizi tukaridhika wakati kondoo aliyotupatia Baba wanapotea. Tusilale tukaridhika tunapoona mshiriki wako mmoja harudishi zaka, ana uwezo na harudishi zaka. Unalalaje? Unapataje amani? Unapataje amani? Unapataje amani kuona mshiriki wako anaishi katika dhambi? Nao una sawa sawa tu, nao wala hakuna kujali. Sema mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Tumesacrifice kiasi gani? Tumesacrifice kiasi gani kwa ajili ya kundi ambalo Mungu ametupatia? Pale msalabani Yesu ametundikwa, na pakawa na mabadilishano, pakawa na exchange. Yesu akauchukua ubinadamu wetu, akauchukua ubinadamu, akajivika ubinadamu. Alipojivika ubinadamu, hasira za Mungu zikawaka, zikasema wewe ni mdhambi, unatakiwa kufa. Yesu akasema mikononi mwako naiweka roho yangu. Imekwisha, imekwisha. Kondoo ameshapatikana. Na pale alipochukua, aliposema imekwisha, akatoa uzima wa milele. Akatoa uzima wa milele. Yote amwaminie anao huo uzima wa milele. Yesu amesema katika Yohana 5 fungu la 24, anasema amini amini nakuambieni, amini amini nawaambieni, yote aaminie maneno yangu na kumwamini yeye aliyenipeleka anao uzima wa milele, na amevuka kutoka hukumuni kuingia uzimani. Amevuka kutoka mautini atupatia uzima wa milele.
Ni upendo wa namna gani? Ni upendo wa namna gani? Katika Warumi 8 fungu la kwanza anasema, na sasa hakuna hukumu ya adhabu kwao walio ndani ya Yesu Kristo. Hakuna hukumu. Tumevuka huko, sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wana wa Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu amekifanya msalabani kwa ajili yetu. Na hapo ndipo penye nguvu. Paulo anasema sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ukitafakari jinsi Mungu alivyokutendea, maisha yako yanatakiwa yaweje? Maisha yako binafsi, tafakari kile ambacho ile barabara ya Calvary, maisha yako yakoje? Itawezekanaje uishi katika dhambi wakati Kristo alifanya yote kwa ajili yako? Itawezekanaje uibe zaka na sadaka? Itawezekanaje? Yani wewe ni mwana wa Mungu unapompokea Yesu. Katika Yohana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Umeshakuwa mwana wa Mungu, itawezekanaje ule zaka? Itawezekanaje? Wakati mwingine hatufahamu status yetu. Status, our status. Sisi ni watu tofauti. Petro anasema nyinyi ni uzao mtakatifu, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Watu wa namna hiyo unasije kuishi maisha ya kizembezembe. Ukifahamu kile ambacho Yesu ametufanyia na amekupa kazi ya kufanya, utafanyaje kizembe yani? Inawezekanaje? Utakuwaje mtu usiyejali yani? Maisha yanakwenda kama jana, yani maisha yako tu kama jana hivi tunaenda tu. Watu warudishi zaka na wewe hujali tu, unakwenda tu na unaishi tu, ndio unapata mshahara. Inawezekanaje yani? Nafikiri shida yetu hatujafahamu status yetu kwa Mungu. Sisi sio watu wa kawaida. Ndio maana Yesu anasema kwamba nyinyi mtakuwa kichwa na wala sio mkia. Kina tafakari katika mambo yetu, je, kweli sisi ni kichwa? Kwa nini tumekosea wapi? Kuna mahali hapako sawa. Kuna mahali hapako sawa. Ingawa taasisi zetu linganisha na za wengine, Yesu anasema sisi ni kichwa. Na mahali hatujafanya vya kutosha. Sisi hatuwezi kuwa mkia. Mashule yetu hatuwezi kuwa na watu wa division 4, division 0. Sisi ni peculiar people. Na Mungu anatuangalia, na Mungu anasema kwamba yani sisi kama kanisa lake ni kama mboni ya jicho lake. Lakini hatujitambui. Hatujitambui. Ndio maana tunahangaika na madeni, hatujitambui. Jitambui mchungaji, umepewa mtaa mzima, unapata zaka 500,000. Hatujajitambua bado. Hatujajitambua nani tunayemtumikia. Mungu atusaidie sana. Tubadilishwe nia. Tubadilishwe nia zetu. Tubadilishe mwelekeo. Tubadilishe mwelekeo. Tufanye kazi kama mchungaji mwema. Yule ambaye huwa anapata milioni 20 kila mwezi kama zaka kutoka kwa washiriki wake. Nifanye hivi. Yule ambaye ana watu 20 kati ya 100 wanaorudisha zaka, ndani ya muda mfupi wafikie 50.
Mwaka unapoisha afikie 80. Lazima tukue kutoka utukufu mpaka utukufu. Sio dormant. Unakuwa dormant, mtaa unakuwa dormant, hakuna ukuaji. Na nataka niwaambie kitu kimoja wachungaji wangu napofunga sasa, kwamba nilikuwa nazungumza na ofisa mmoja wa division. Anasema inabidi sasa tubadilishe namna tunavyowapima wachungaji. Mchungaji anatakiwa apimwe performance yake ni katika ukuaji wa zaka. Kwa sababu gani? Kwamba mtu amekuwa kiroho inaonekana katika kutoa. Hakuna mtu anayempenda Mungu asitoe. Ukuaji wa kiroho unaendana na kutoa. Ukiona mtaa uko umedumaa, ina maana hakuna ukuaji wa kiroho. Kama hakuna ukuaji wa kiroho, ina maana mchungaji, kwa sababu mchungaji ndivyo alivyo, kwa sababu anasema huwezi kumzidi mwalimu wako, washiriki hawezi kuzidi wewe. Kwa hiyo mtaa ukiwa dormant, ina maana mchungaji ni dormant, hakui kiroho. Kwa hiyo appraisal yetu inatakiwa ifanyike kulingana na zaka. Inakuwa, ina maana ikikua, ina maana washiriki wanakuwa kiroho. Ikipungua, ina maana sana. Mungu ameahidi kwa kutoa unabarikiwa, unabarikiwa. Hakuna gear reverse. Kwenda mbele, kwenda mbele. Mungu asaidie sana wapendwa wachungaji na watumishi kwa ujumla. Katika zama hizi tufuate mfano wa mchungaji mwema ambaye hapati amani akiona kondoo wake amepotea. Mungu atubariki kwa Yesu Kristo. Amen.
Mtandao juu ya dhambi za wengine. Lakini la mwisho, Bwana atupe roho ya kujitoa kwa ajili ya kazi yake. Hayo mambo machache ndio tutakayokuwa tukiombea kwa sasa, na hawa wawili watakuwa wakituongoza katika maombi. Bwana atubariki. Tusimame sasa.
Tuombe. Mungu na Baba yetu uliye juu mbinguni, na litukuzwe jina lako sana kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Pamoja na changamoto zote tulizopitia, tunazopitia, lakini umefanya tukusanyike hapa kwa pamoja, field pamoja na conference hizi, ili tuweze kulitukuza jina lako, tuweze kuomba pamoja, tuweze kutiana moyo na tuweze kupokea maelekezo kutoka kwako kupitia viongozi uliotupatia, na kazi yako izidi kusonga mbele. Roho yako Mtakatifu ajae katika ukumbi huu na kila mmoja aweze kuhisi uwepo wa Bwana katika mkutano huu. Tunakuomba kama ambavyo siku ya leo tumekuja mbele zako kwa yale ambayo tumesikia asubuhi ya leo, kila mmoja Roho wako Mtakatifu akaingie na kumwezesha kuyatekeleza. Ni kweli tunapitia kipindi kigumu, lakini tukipata Roho wako Mtakatifu Kila mmoja atakuwa na uwezo wa kufanya wajibu wake na kanisa lako litasonga mbele na injili yako itahubiriwa. Katika wakati huu, Mungu, tunaona kwamba kuna changamoto wakati mwingine ya sisi wachungaji hata kupendana, kushirikiana, kuthaminiana, na wakati mwingine roho za upinzani, roho za kusambaza maneno machafu, kusingiziana, kusemana vibaya zimeonekana katikati yetu. Hata na wakati mwingine washiriki wanatushangaa, wakati mwingine wa mataifa wanatushangaa. Lakini wewe Mungu unaweza kuligeuza hili. Unaweza kutubadilisha na kutupatia Roho yako Mtakatifu, ili wakati utakapofika, tutakapojiona ya kwamba tumefanya kazi kwa umoja kama mitume na tukafanya kwa ushindi, jina lako litatukuzwa. Tunakuomba katika kipindi hiki utupatie mioyo iliyotulia na iliyonyenyekea, ili unapotupatia maelekezo yako tukakutumikie kwa nguvu, na tukitoka hapa badiliko kubwa likaonekane kama matokeo ya mkutano huu. Naomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Jehova Mfalme, Baba yetu, muumbaji wa mbingu na nchi, jina lako ni takatifu na lihimidiwe milele zote. Wewe ni baba yetu kwa kutuumba, lakini baba yetu kwa kutukomboa. Asubuhi ya leo, wana wako na binti zako katika ukumbi huu tunanyenyekea chini ya msalaba wa Kalvari. Tunaomba utusamehe dhambi zetu. Tunaomba majina yetu yadumu katika kitabu cha uzima wa milele. Tusije tukawahubiri wengine, sisi tukawa wakukataliwa. Jehova Mfalme, Baba yetu, asubuhi ya leo tunaomba utumwagie mvua ya vuli na mvua ya masika. Tunaomba utubadilishe. Hata hivyo umetupatia upendeleo, tusingestahili kufanya kazi shambani mwako, lakini ni upendeleo. Umetuita ili utubadilishe. Umetuita ili ututengeneze. Tunaomba utufanyie kazi kuliko nyakati zingine zote. Tunaomba utujulishe kwamba tumesimama kipindi gani katika unabii. Tunaomba utuwezeshe, na baada ya kutubadilisha sisi, tuna uhakika utabadilisha washiriki waelekee msalaba wa Kalvari. Tunaomba usitufanye kama wakusanyaji wa kodi. Tunaomba utufanye wakusanyaji roho kwa ufalme. Tunaomba utupatie kuwahudumia wale ambao umeweka viganjani mwetu, kwa sababu saa utakapoita jina la mmoja mmoja wakati wa hukumu, utatuuliza na kipindi tulichokuwa wachungaji, waalimu, wahasibu na kila mmoja, ndipo useme tunafaa kwa uzima au la. Baba, huu ni mzigo mzito kuliko yeyote aliyekabidhiwa chini ya jua. Kutengenezwa kwa ufalme na kutengeneza wengine kwa ufalme. Tunaomba utukumbushe wito wetu. Tunaomba utukumbushe maadili ya wito uliotuitia. Tunaomba ututengeneze kuliko nyakati zingine zote. Baba, yale yaliyoitwa madeni sio madeni, ni roho zinazopotea. Tunaomba utuwezeshe kuokoa roho hizo. Tunaomba usitufanye kufanya kazi kama watu wa TANESCO. Tunaomba utugeuze tufanye kazi kama chombo cha wokovu. Baba wa milele, viongozi wanapoendelea kutoa semina mbalimbali, watie mafuta katika midomo yao. Wapatie maneno yale yatakayoweza kutugeuza. Badala ya kusema tumekuja mkutano wa watendakazi, tuseme tumekutana na Bwana, tumeamka kwa upya tena, na kazi yako iendelee na ikawe na mvuto mkubwa kuliko nyakati zilizopita. Wewe ni Mungu unayejali. Wewe uliyeruhusu tukaingia hapo, la kwanza tunakuomba, kama kuna yeyote ambaye ndiye alifanya tukaingia hapo, tunaomba umsamehe. Na sasa utusamehe kwa pamoja na uiamshe kazi yako kwa upya tena. Baraka zako na neema yako na iwe pamoja nasi. Hata yale yote yaliyotamkwa ya kuandika kwenye mitandao ya ujamii, Ya jamii ni kwa sababu hali yetu ya kiroho imeshuka. Baba, tunaomba uturudishie katika mstari wa barabara ya kuokolewa. Asante kwa sababu utafanya hivyo na kuzidi. Na yote hayo yatakapofanyika, hayo madeni yatakapokuwa yamelipwa ya roho zinazopotea, yeyote asije akajichukulia utukufu. Yeyote asije akasema ni kipindi changu, kwa sababu wewe ndiye utakayefanya heshima, sifa na utukufu vikurudie milele zote. Tunaomba na kuamini katika jina kuu la thamani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Amina.
Viongozi wa nyimbo, Mshitu na timu yako, sauti ya mchungaji wakati anayekuja kwa kipindi kinapoanza. Shika zamu yako tafadhali. Lakini wakati huo huo ni waombe wachungaji wapendwa, tumekuja kwa mkutano. Wale wanaotoka nje na kuzurura kule nje na kupiga story, hapa sio mahali pake. Tumekuja kwa mkutano. Unapotoka nje, harakisha kisha urudi ndani.
Wimbo namba 60 hatujausikia na tulishautangaza kwamba ni wimbo wa mkutano. Kwa hiyo tunaomba urudiwe.